Mtazamaji, karibu kwenye taarifa kamili na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Karibu. Waziri wa Afya Aden Duale ameapa kuendeleza msako dhidi ya matapeli wa huduma za afya ambao wamekuwa wakipora mabilioni ya fedha za umma. Akizungumza katika kaunti ya Vihiga, Waziri Duale amesema serikali tayari imeokoa mabilioni ya pesa zilizokuwa zikipotea kupitia udanganyifu katika mfumo wa zamani wa NHIF.
The only thing I urge you,
Waziri Duale amesema kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya hospitali na vituo vya afya ambavyo havizingatii kanuni mpya zilizowekwa na Mamlaka ya Afya ya Jamii SHA.
The people who brought down NHIF, you better look for another business. It's not available. SHA is not available. As long as the doctors in our country are very happy. I have solved all the disputes in the health sector. Madaktari mnaona siku hizi wanasifu waziri ama wasifu kina David.
Aliandamana na katibu wa afya Daktari Ouma Oluga pamoja na maafisa wa SHA, ambapo aliwasuta vikali wakosoaji wa mamlaka hiyo akisema kuwa serikali haitatetereka katika kuhakikisha kuwa kila taasisi ya afya inazingatia uwazi na uwajibikaji.
Tutofautishe SHA na NHIF. NHIF tuko na bill ya 30 billion. Lakini tumesema we must verify those bills. Kwa sababu mimi sina pesa yangu binafsi, rais hana pesa yake binafsi, ile pesa tuko naye ni ya wananchi. Na lazima tuhakikishe the bill we are paying is the right bill.
Kwa upande wake, afisa mkuu mtendaji wa SHA Daktari Mercy Mwangangi ameeleza kuwa mamlaka hiyo tayari imepokea shilingi bilioni 4 kwa ajili ya malipo ya bima ya afya ya wafanyakazi wa umma na kusisitiza kuwa huduma bora ni haki ya kila mtumishi wa serikali.
We've received 4 billion Kenya shillings from the Ministry of Public Service, and we now have the resources available to be able to pay out claims for the Public Officers Medical Fund Scheme. We are processing claims between today, Monday, and Wednesday, and so facilities and providers should be ready and expecting and expectant of payment of their claims.
Takwimu zinaonyesha kuwa katika kaunti ya Vihiga ni wakazi 250,000 pekee kati ya zaidi ya wakazi 600,000 ambao tayari wamejisajili katika mpango wa SHA.
Waziri, I can attest to you that this county has implemented the one bed, one patient rule.
Arnold Adidi, TV47, kaunti ya